Sasa siku ya Kiyama mtu aliyezoea hela anaulizwa suala kama hili, unaonaje kama tutakumilikisha mali dhahabu yenye ukubwa wa ardhi? Akunta taftadi bihi, uko tayari kuitoa fidia ili wewe usevu? Fayaqulu naam, atasema haraka haraka, niko tayari, nitaitoa. Mazingira si rafiki. Fayuqalu lahu, akijibu hivyo ataambiwa qad kunta suilta ma huwa aisaru min dhalik. All life long, maisha yako yote ulioishi duniani uliombwa kitu chepesi tu kuliko hicho, kimekushinda. Yani hata kama kusikia adhana basi tumekufaradhishia swala tano, na kila swala inakuchukua wewe dakika 5 tu, hardly dakika 5. Tulikuomba duniani mambo madogo madogo tu, hukufanya, alikushinda. Wewe utakuja kutekeleza hili kubwa, si muongo wewe, unadanganya. Utoe mali yako yote ulionayo, ubakie lofa. Lakini kwa sababu anaona ni adhabu kubwa na ni kweli adhabu, akiulizwa fayaqulu naam, atasema niko tayari kutoa. Fayuqalu lahu, na yeye ataambiwa kad kunta suilta ma huwa aisaru min dhalik, kule duniani uliombwa jambo jepesi kuliko hilo, dogo mno. Alla tushiriki bi, uliambiwa usinishirikishe mimi Mola wako na chochote, lakini hukuweza, ukanishirikisha. Faabaita, ulikataa. Duniani ulifikishiwa ujumbe wangu, ukaambiwa mimi sitaki kushirikishwa. Yaani ni hilo tu, usinishirikishe, uniabudu peke yangu bila ya kunishirikisha. Faabaita, ulikataa. Muda wote ulioishi miaka 100, na huko zamani watu walikuwa waishi miaka mingi zaidi, 1000. Muda wote na jambo dogo tu nimekuomba, ulikataa, lilikushinda. Fayu'maru bihi, kwa hivyo patatolewa amri, malaika watapewa maagizo wamshughulikie mtu huyu, ila nari, wampeleke motoni. Chukueni huyu, pelekeni motoni. Khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu, kamateni huyu mfungeni, alafu mpelekeni motoni. Na huko motoni msimuache huru, mfungeni kwenye mnyororo wenye urefu wa dhiraa 70. Kwa nini? Innahu kana la yu'minu billahi alazim, muda wote alioishi duniani hakumwamini Allah mmoja, Mola muumba mkuu mtukufu. Alikuwa anaamini tu vitu vya ajabu ajabu. Innahu kana la yu'minu billahi alazim, huyu alikuwa duniani hamuamini Allah mtukufu. Wala yahuddu ala ta'ami almiskin, na halafu kwa sababu yeye alikuwa ana uwezo, hakuwa akaona ni muhimu kusaidia shida za watu maskini, kutatua tatizo la njaa za watu maskini. Falaisa lahu alyawma hahuna hamim, leo hapa hana rafiki. Hamim ni mtu rafiki yako wa kufiana uchungu, shida yako shida yake, raha yako raha yake, mnashirikiana kwenye dhiki na faraja. Sasa mtu huyu duniani alikuwa well off, lakini Allah anasema falaisa lahu alyawma, hana mtu huyu leo, hahuna kwenye mazingira haya ya hapa, hamimun, hana sapota, hana mtu wa kumfia uchungu, wa kumsaidia dhiki zake, shida yake ataambatana nayo mwenyewe. Wala taamun, na huko atakofikishwa, atakopelekwa, hakuna chakula, hapewi chakula illa min ghislin, isipokuwa chakula kibaya cha ghislin. La yakuluhu illa alkhatiun, chakula hicho ghislin hali yoyote isipokuwa mwenye makosa, kwa mujibu wa makosa yake, hiyo ndio inakuwa resheni yake.
Thumma dhakara taala, halafu akataja Allah mtukufu uqubata sariqi, adhabu anayopaswa kupewa mtu mwizi hapa duniani. Kosa la wizi linazungumzwa huko, kulizungumzwa ujambazi, mauaji, maudhi, kutoesha amani katika jamii. Alafu ndo zikaingia hizo aya za kuhusiwa tumche Mungu na tuishi kwa utaratibu utakaoturejesha salama. Alafu zikarudi tena jinai. Anasema Allah, wasariqu wasariqatu, wasariqu wasariqatu, mwizi mwanamme na mwizi mwanamke. Mwanamme akiiba na mwanamke akiiba, faqta'u aydiyahuma, adhabu zao wakateni mikono yao. Kaiba, alafu ushahidi umekamilika, shauri linapelekwa mahakamani. Sio wewe uliyemuona ndo umkate mkono, hapana. Huu ni utaratibu wa kijamii. Uislamu unaenda katika mfumo wa dola. Sharia mahala pake pa kutafsiriwa ni mahakamani. Kwa hiyo tangu huko mwanzo kulikuwa kuna mahakama, zipo mahakama kwenye Uislamu. Kwa hiyo anapelekwa mahakamani na kuna watu wataalamu wa sheria, anaitwa mlalamikaji na mlalamikiwa. Ushahidi unahitajika. Kama ushahidi haukukidhi haja, mahakama haiwezi kumtia mtu hatiani. Kwa hiyo pakithibiti kaiba, mahakama itachukua maamuzi haya. Sheria imewekwa hiyo ya mwizi anakatwa mkono wake. Wasariqu wasariqatu, mwizi mwanamme na mwizi mwanamke, faqta'u aydiyahuma, wakateni mikono yao. Mwanamme anakatwa mkono na mwanamke anakatwa mkono kwa kosa la wizi. Yani maana yake kullu man saraka, yoyote atakayeiba, rajulan kana au imraa, awe mwanamme au mwanamke, wizi ni wizi, na jinai hii ni aibu kwenye jamii ya Waislamu, na kosa hili sheria imewekwa muhusika apewe adhabu hii. Faqta'u yadahu, mkateni mkono wake. Inaambiwa mamlaka, faqta'u yadahu, awe mwanamme au mwanamke, kateni mkono wake. Adabu hiyo jazaan bima kasaba, ni malipo stahiki kwa kosa walilofanya. Wamefanya kosa baya, malipo stahiki ni kupewa adabu hiyo ya kukatwa mkono. Mujazatun lahuma, haya ndo malipo ya kulipwa watu hawa, awe mwanamme au mwanamke, ala fi'lihim alqabihi, kwa sababu ya kufanya jambo baya. Kwa nini uibe? Wizi hauruhusiwi. Nakala min Allah, hii ni adhabu kutoka kwa Allah. Allah mwenyewe aliyeumba ndo kaleta adhabu hiyo, yani uqubatan min Allah, hii ni adhabu aliyoipanga akaiagiza Allah mwenyewe. Wallahu azizun hakim, na Allah ni mwenye nguvu na ana hikma. Azza, ana nguvu Allah ambaye hakuna yoyote anayeweza kumkwaza, kumzuia na maamuzi yake. Kwa hiyo kwa sababu ni aziz, fahakama, kaamua hivyo. Azizu ndo kaamua hivyo. Azza fahakama, yani hakimun fi shar'ihi, Allah sharia zake kazipanga kwa hikma. Kila aliloliweka mahala limekaa mahala muwafaka, hivyo ndo bora zaidi kuliko vingine vyovyote. Kata tu mkono. Fala yaamuru biqat'i lyadi dhulman, Allah haamrishi kukatwa mtu mkono wake kwa kudhulumiwa. Kafanya kosa ambalo adhabu yake stahiki ni kuondolewa mkono wake. Faman taba, mtu yeyote atakayetubia, bimaana kaacha makosa hayo, min ba'di dhulmihi, Baada ya kufanya dhulma yake, baada ya kosa lake katubu, yani rajaa ani sariqa, kaachana na kosa au tabia ya wizi. Wa aslaha, halafu akatengeneza tabia yake, tabia zake mbaya mbaya kaacha, sasa akawa mtu mwema. Yani aslaha siratahu, mwenendo wake wa maisha kautengeneza, kajiboresha kidogo. Wa amalahu, na halafu amali zake akawa anafanya nzuri, anaamiliana vizuri na mtu mwema kwenye community. Fa inna Allaha yatubu alayhi, Allah atakubali toba yake. Kama wale majambazi tulioambiwa wanafanya makosa, lakini walifanya zamani, hamkuwakamata. Baada ya kusha kujirekebisha, hamna right tena ya kuadhibu. Na huyu mwizi hivyo hivyo, inawezekana kaiba chupu mbili tatu nne tano, hajakamatwa, lakini alafu mwenyewe akarealize kwamba hii si tabia nzuri, au kapata mawaidha yakamuingia moyoni akajutia alichofanya. Sasa mmemkuta ustazi kajirekebisha, hapana kukumbusha ya zamani, huyu alikuwa mwizi ndo walofanya tukio mahala fulani, ndo hapana. Kesha rudi kwa Mola wake, mkijiridhisha yuko vizuri, achaneni naye, Allah anakubali toba yake. Yani yakbalu Allahu taubatahu, Allah ataikubali toba yake akiamua kujirekebisha. Fala yuadhibuhu fil akhirah, hata akhira hatokwenda kumwadhibu tena. Alislamu yajubu ma qablahu, kitendo cha mtu kuamua kusilimu kinamfutia makosa yake aliyoyafanya kabla ya siku alipoamua kusilimu. Kwa hiyo Allah akiridhika, katubu, kajirekebisha, anamsamehe na wala makosa aliyoyafanya akhira hatokwenda kumwadhibu madamu alibadilika. Hiyo ndo raha ya Uislamu. Inna Allaha ghafurun rahimun, hakika ya Allah ni mwenye kusamehe, anasamehe sana na ni mwenye rehema sana, anawarehemu viumbe wake, anapenda wawe na matokeo mazuri. Sio interest yake Allah kuadhibu. Ma yafalu Allahu biadhabikum in shakartum wa amantum, Allah anapata nini kukuadhibuni nyinyi? Haongezekewi na chochote, hapati faida. Ikiwa nyinyi mtakuwa ni watu wenye shukurani, imani zenu kwake nzuri, mnafanya vyema, kuna faida gani yeye kwa kukuadhibuni nyinyi? Anakwambieni kaeni vizuri, mmalizie vizuri, mrudi kwake salama. Hata waliokosea ndo kama hivi, anasema basi jirekebishe, tubia kabla hujaingia matatizoni. Allah anasamehe. Tabia yake hiyo, ghafurun, ni mwenye kusamehe sana Allah, rahimun, alafu ana rehma, anapenda kuwarehemu waja wake, viumbe wake. Mubalighun fil maghfirati warahma, Allah ana kiwango cha juu kabisa cha kusamehe na kiwango cha juu kabisa cha rehma kwa waja wake. Thumma nabbaha taala, halafu akatutanabahisha Allah mtukufu ala wasi'i mulkihi, kwamba Allah ana ufalme mpana, ufalme wake Allah ni mkubwa. Wa annahu la muaqiba lihukmihi, na katika ufalme wake Allah hakuna anayeweza kutengua maamuzi yake Allah. Kama Allah kaamua jambo, hakuna yoyote katika ulimwengu, si mbinguni wala ardhini, anayeweza akasema hatujaridhishwa na hili, tutatoa agizo jingine, tunakata rufaa hapa, tunapinga, tutaleta jingine badala yake. Hakuna kwenye ufalme wa Allah anayeweza kumchallenge Allah. Faqala, Allah akasema, alam ta'lamu anna Allaha lahu mulku samawati wal ardi, kwani wewe binadamu hujui? Au wewe mtume kwani hujui? Au wewe muumini unayesoma maneno haya tuseme ndo hujui? Alam ta'lam, kwani hujui anna Allaha lahu mulku samawati wal ardi, Allah ndiye mfalme aliyemiliki mbinguni kote na ardhini pote, mote ni ufalme wake. Alam ta'lam ayuha almukhatabu, hivi tuseme hujui ewe unayesemezwa maneno haya, anna Allaha ta'ala, kwamba Allah mtukufu Lahu sultanu, yeye ndo mwenye authority and power, ana mamlaka. Alqahir, yeye ni mtenza nguvu juu ya kila kitu kwenye ulimwengu huu, mbinguni na ardhini. Walmaliku albahir, walmulku albahir, Allah ndiye mwenye ufalme wa wazi kabisa. Wa biyadihi malakuti samawati wal ardi, na kwenye mkono wake, yani chini ya dhamana yake, Allah ndiye mwenye kuwa na mamlaka ya ufalme wa mbinguni na ufalme wa ardhini. Walistifhamu litakriri, kauliza swali, lakini sio kwamba mujibu swali. Istifham, swali alilouliza, litakriri, maana yake ni kukubali. Allah ndiye mwenye ufalme mbinguni na ardhini. Ukubali tu Allah ndiye mwenye mamlaka mbinguni na ardhini. Sasa kwenye mamlaka yake Allah yuadhibu man yashau wa yaghfiru liman yasha, na yeye pia huwa anatoa punishment, anatoa adabu, anamwadhibu anayemtaka na anamsamehe anayemtaka. Vigezo vya nani anamsamehe na nani anamwadhibu anavyo mwenyewe. Nyinyi kakupeni utaratibu, kakuteremshieni na sharia na vigezo kakupeni, lakini hamjui kwamba mwisho wa yote mfalme ni yeye, yeye ndo muamuzi wa mwisho. Sasa yeye kwenye ufalme wake yuadhibu man yasha, Allah humwadhibu anayetaka kumwadhibu. Mwingine huadhibiwa wala nyie hamjamkamata wala hajaenda mahakamani, Allah akamwadhibu mwenyewe kwa vigezo vyake, anaona huyu anastahiki kuadhibiwa, anamwadhibu. Wayaghfiru liman yasha, na mwingine anakosea akarudia kosa, alafu Allah akamsamehe. Vigezo vya kwamba anastahiki kusamehewa anavyo pia. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah ana uwezo wa kila kitu. Yani yuadhibu man yashau, Allah humwadhibu anayetaka kumwadhibu. Yuadhibu man yashau ta'dhibihi, Allah humwadhibu yule ambaye atataka kumwadhibu. Wayaghfiru liman yashau ghufranihi, na kuwa anamsamehe yule ambaye anataka amsamehe. Ghufrana dhambihi, kumsamehe dhambi zake. Wa huwa alqadiru ala kulli shay, Allah anaweza kila kitu, hakuna linalomshinda. Alladhi la yu'jizuhu shay'un, Allah hashindwi na jambo lolote. Kuna kisa kimesimuliwa, huu babe huko zamani. Kuna bwana mmoja hapo Mashariki ya Kati, mbabe, yeye ni hunyang'anya tu vitu vya watu akijisikia. Kamkuta mvuvi siku moja anatoka zake baharini, kapata samaki wake mmoja mkubwa mkubwa hivi. Mtu wenyewe mnyonge, amali yake ni ya baharini. Kaenda karudi, kapata samaki wake mmoja. Kishapiga mahesabu, nikimuuza huyu nitapata pesa za chakula cha usiku na pengine cha kesho, na nitatatua matatizo mengine ya kifamilia. Njiani si akakutana na huyu mbabe, akaambia, wewe hebu njoo hapa. Akaenda, samaki unauza bei gani? Akapewa bei. Kauliza bei kama anataka kununua. Bei kapewa, akaambia, shenzi wewe, nitakupaje hela? Nipe samaki mimi nikale huyu. Eh bwana, mimi ndo nimeenda nimepata huyu mmoja, nyumbani sijaacha chochote, nategemea niuze huyu ndo nikatatue matatizo ya nyumbani. Akaambia, matatizo yako ya nyumbani hayanihusu, mimi nachukua samaki huyu. Akamchukua bure, akaenda zake, wala hakupiga mbio, anaenda zake, anadunda, anajua yeye mbabe na watu wote wanamjua. Basi huyu bwana mnyonge mvuvi akanyanyua mikono mbinguni akamwomba Allah, akasema maneno machache lakini yanatoka moyoni. Akasema, Allahumma kama araitani quwwatahu fiyya faarini quwwataka fihi, e Mola wangu, kama ulivyonionyesha nguvu ya kiumbe wako huyu kwangu, huyu kiumbe wako ana nguvu juu yangu, naomba na mimi unionyeshe nguvu yako wewe kwake yeye.
Huyu mimi simuwezi, ana nguvu kwangu, nimeona nguvu yake. Naomba na mimi unionyeshe nguvu yako wewe Mola wetu kwake. Akaondoka mnyonge maskini, hakurudi na chochote nyumbani. Maisha yakaenda. Yule bwana aliyechukua samaki njiani kafika nyumbani kwake, kamkamata kamata vibaya samaki, akamtafuna kidole. Samaki kesha kufa, lakini kidole kikacheza kwenye meno ya samaki, ikawa ndo sababu ya matatizo yake yule mwizi au mnyang'anyi. Kidole kimemuuma tangu kaona maskhara mpaka kimevimba. Baada ya muda kenda hospitali. Hospitali madaktari wakakagua vizuri, wakaambia bwana, haya matatizo yameshakuwa makubwa, salama yako tukukate kidole, maana una kensa na inaendelea huku. Tuwahi kukikata kidole kabla hakijaambukiza sehemu nyingine za juu. Akaridhia, kikakatwa kidole. Kidole kimekatwa, tatizo likavuka upande wa pili, kalalamika maumivu yale yale. Baada ya muda kaenda hospitali, asema la, tuwahi basi kukata huu mkono ili isije ikapindukia huku ikensa. Akakatwa hapa. Adhabu za Allah hizo. Kakatwa mkono, matatizo yamewahi kuchupia juu, kalalamika maumivu, kenda hospitali ukakatwa kwenye dhiraa. Wenyewe wanaona tatizo liko huku, huku kuko salama, tukate ili huku kusalimike, na mwenyewe karidhia. Kumbe na pale bado kakatwa, tatizo likarukia juu. Sasa alipofika hospitali, daktari naye akashangazwa na hii hali, akamwambia, wewe bwana, hujafanya kosa lolote, hujamdhulumu mtu mnyonge wewe, akakuombea dua, maana dawatul mazlum inakuja kama hivi. Akakumbuka akasema, kweli nimedhulumu watu wengi, lakini kuna mmoja huyu kasikitika sana, nilomdhulumu samaki, na tatizo limeanza na huyu samaki. Akaambia, basi mimi nakunasihi, kamtafute huyu bwana umuombe radhi, manake hatua inayoenda tukukate bega. Je, ukishakatwa bega ikarukia mwilini, tunakukata wapi sasa? Kamtafute huyu mtu umuombe radhi. Akafanya hata kazi ya kumtafuta, hamjui anakaa wapi. Kafanya kazi huyu mtu jambazi kumtafuta yule mnyonge, kamtafuta, kaulizia, yuko hivi, yuko hivi. Baada ya muda mrefu ndo kamuona. Alipomuona huyu bwana, yule alikuwa keshasahau, wala hajui tena lile tatizo, keshasahau. Na huyu mtu kwa hivi alivyomuona mara ya pili, kiasi asimjue, maana kadhofu, kakonda kesha yote. Akamkumbusha, akamwambia, bwana, unakumbuka siku fulani nilikukuta na samaki wako? Nakumbuka. Sasa mimi bwana ndo nilikunyang'anya yule samaki, naomba unisamehe, hali yangu sasa hivi ndo hii. Sasa hivi huu mkono unaenda kukatwa huku, sasa ukikatwa huku sijui tena hatua nyingine nitakatwa wapi, bwana naomba unisamehe. Basi yule bwana alilia. Yule aliyeomba dua kwa Allah aonyeshwe nguvu ya Allah, alilia, kaiona nguvu ya Allah, manake kamtafuta mwenyewe akamuelezea mkasa, huyu akapata kidogo kurudisha hasira zake, akamwombea kwa Allah akapata nafuu, akabaki na kigongo chake hiki hapa tena, hichi hakikukatwa. Kwa hiyo Allah ndo anasema humwadhibu anayetaka kumwadhibu na humsamehe anayetaka kumsamehe. Kama wizi upo, wizi watu wanaiba, Allah akawasitiri, hawaonekani wala hawadhuriki. Lakini wizi wengine Allah anawaadhibu. Kwa hiyo kuna mazingira na vigezo Allah huwa anatumia. Nani atampa adhabu ya haraka, mwingine atamuakhirishia mpaka baadaye. Kwa hiyo kamalizia hivyo Allah kwenye aya zetu hizi. Kwa leo inshallah tutaweka hapo, tutakuja kusherehesha kidogo kwenye darsa inayofuata.
Lakini kwa leo kutokana na muda inshallah tutaishi hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Allah, wabtaghu ilayhi alwasila, mutafute njia ya kurudi kwake salama. Hapa mpo ndiyo panawavutia, mmepapenda, lakini hapa ni mahala pa muda, mnaondoka tu. Tengenezeni mazingira, mkiondoka hapa mrudi kwake salama. Wajahidu fi sabilihi, piganieni kuienzi dini yake, dini ya Allah, la'allakum tuflihun, mkifanya hivyo ndo mtafanikiwa. Kumcha Allah, kuishi vizuri na kuitunza dini yake Allah, hapo ndo tutakapofanikiwa kama jamii. Kila kitu kitakaa sawa kwa haya ya muda ya duniani, na akhira pia Allah atatunyoshea mambo yetu, alimradi tutafanikiwa tu fi dunia wal akhira. Innal ladhina kafaru, hakika ya wanaokana, wanaokufuru, wanamkataa Allah muumba, hawamtaki mtume, hawataki kitabu, hawataki kufanya amali njema. Wanaokufuru wakaishi hivyo mpaka wakafa na ukafiri wao. Lau anna lahum ma fil ardi jamia, hawa wakienda kwa Allah hata kama watamilikishwa vilivyopo ardhini vyote, wa mithlahu maahu, halafu waongezwe tena kama hivyo, liyaftadu bihi min adhabi yaumil qiyama, ili watoe fidia kwa mali hizo wasalimike na adhabu ya siku ya Kiyama. Ma tuqubila minhum, hawakubaliwi. Allah hataki fidia wala faini, hatozi faini katika hukumu zake. Wala hum adhabun alimun, na watu hao waliokufuru watapata adhabu yenye maumivu. Yuriduna an yakhruju minan nari, wataingizwa motoni na watajaribu kutaka kutoka huko motoni. Wama hum bikharijina minha, lakini katu hawatotoka. Wala hum adhabun muqim, na watapata adhabu ya kudumu. Wasariqu wasariqatu, na mwizi mwanamme na mwizi mwanamke. Faqta'u aydiyahuma, mkiwakamata kwenye mahakama zenu mkitoa maamuzi, wakateni mikono yao. Jazaan bima kasaba, haya ni malipo kutokana na makosa waliochuma. Nakala min Allah, adhabu hii inatoka kwa Allah, kaamua hivyo Allah mwenyewe. Wallahu azizun hakim, na Allah ana nguvu na mwenye hikma. Faman taba, yoyote atakayetubia, min ba'di dhulmihi, baada ya dhulma yake, baada ya makosa yake katubu. Wa aslaha, baada ya toba akajirekebisha akawa mtu mwema. Fa inna Allaha yatubu alayhi, Allah humkubalia toba yake. Inna Allaha ghafurun rahimun, Allah ni mwenye kusamehe na ni mwenye rehema kwa waja wake. Alam taalam, kwani hujui? We unayeambiwa haya maneno, kwani hujui? Anna Allaha lahu mulku samawati wal ardi, Allah ana ufalme mbinguni na ardhini. Ni ufalme wake Allah mbinguni na ardhini. Yuadhibu man yashau, humwadhibu anayemtaka. Wa yaghfiru liman yashau, na humsamehe anayemtaka. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah juu ya kila kitu ni muweza. Allah anaweza kila kitu. Wallahu a'lam. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.